Dr. Elvis Francois, mtaalamu wa masuala ya viungo pamoja na mifupa kwenye hospitali ya Mayo iliyopo jimbo la Minnesota hapa Marekani, anatafuta njia ya kuleta matumaini na hamasa. Pia ana fani nyingine ya uimbaji. Hapa anaelezea.
There are pianos all across the campus at Mayo Clinic.
Kuna vinanda kwenye majengo yote ya hospitali ya Mayo, na hivyo basi tunavitumia vinanda hivyo kadri tuwezavyo.
Sometimes we'll just sit down and we'll just play music. A lot of times a lot of patients will walking by, we'll play music for people. But unfortunately with COVID-19, we're
Wakati mwingine tunakaa chini na kucheza muziki. Muda mwingi kuna kuwepo na wagonjwa wengi ambao wanatembea katika eneo na tunacheza muziki kwa ajili ya kuwapa matumaini.
want patients around, but that was the hospital where we finished up a work shift and we're able to share music that way.
Francois anakamilisha miaka 5 yake ya udaktari wa mafunzo na amekuwa akitumia video zake kwenye mitandao ya kijamii kwa takriban miaka 2 iliyopita. Lakini katika uimbaji, nyimbo iliyowavutia sana watu ni ya Imagine kutoka kwa John Lennon.
This is the first time in a generation that we can all remember that the entire world is facing this one problem.
Hii ni mara ya kwanza katika kizazi ambacho sote tunaweza kukumbuka kwamba dunia nzima inakabiliwa na tatizo moja la COVID-19.
And this global pandemic, it's a pause.
Na kutokana na janga hili la ulimwengu ni kama vile limepiga kwenye kitu kilichokuwa kinazuia jambo fulani, kwa sababu kabla ya janga kutokea sehemu kubwa duniani iligawanyika kwa mtazamo wa nchi, siasa, rangi pamoja na masuala mengi mengine.
It's almost like a pause button because before this, so much of the world is divided by country, divided by politics, divided by race, divided by a number of things. And this is an opportunity, a reminder for us to realize that we are one people. We're in this together.
Japokuwa hospitali ya Mayo bado haijashuhudia idadi kubwa ya wagonjwa wa virusi vya corona kama ilivyo katika majimbo mengine hapa Marekani, Francois anasema kwamba hospitali hiyo ipo tayari kutoa ushirikiano katika hali yoyote na yeye ni mmoja wao katika hili.
You realize that you can only help someone with surgery so much. You can only do so much with medication.
Hapo unatambua kwamba unaweza kutoa msaada pekee kwa mtu kwa kumfanyia upasuaji.
But for me, I realized that music goes places that medicine can't go.
Unaweza kufanya maajabu mengi kwa kutumia dawa.
Yes, medicine can heal the body, but music heals the soul.
Nimegundua kuwa muziki unaweza kufika mbali zaidi mahala ambapo dawa haiwezi kufika.
And I have this privilege and honor to be in a position where I can help people with both music and both medicine.
Ni kweli dawa inaweza kuponya mwili, lakini muziki unaponya roho.
And that's why those two.
Francois anaongeza kuwa anapata ujumbe kutoka kwa madaktari na wauguzi dunia nzima wakimshukuru kwa kuwapa matumaini na kuwaondolea hofu kwenye fikra zao kuhusu vitu vya kuhuzunisha wanavyoshuhudia kazini kila siku. Radhia Adam, VOA, Washington DC.
But I'm not the only one. I hope someday that you will join